Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
La msingi kabisa kwetu sisi na kupitia kwenu kufikisha ujumbe wetu kwa Watanzania na mamlaka mbalimbali za kiutendaji katika nchi yetu juu ya shauri namba 23/16 linalohusu uhalali wa mwenyekiti wa Profesa Lipumba kwa chama chetu cha CUF. Kama tulivyosema kwamba tulifungua mashauri mengi sana na hili ni moja katika shauri la msingi kabisa. Shauri hili lilipo mbele ya Mheshimiwa Dr. Benhaj Masud tayari limeshasikilizwa kwa ukamilifu na pande zote mbili na lipo katika hatua ya kutolewa hukumu. Sasa si lengo letu na wala hatukusudii kuingilia taratibu za mahakama na au kutoa shinikizo la aina yoyote ile kwa mahakama. Si lengo letu na wala hatukusudii kuingilia taratibu za mahakama na au kutoa shinikizo la aina yoyote ile kwa mahakama, isipokuwa tumepata wasiwasi na mashaka makubwa namna tarehe 22 mwezi wa pili 2019 shauri hili lilivyoahirishwa na naibu msajili wa Mahakama Kuu kwa kueleza kwa siku ya kusikia kesi hiyo ingekuwa tarehe haitasomwa na badala yake itasomwa tarehe 17 mwezi wa 3 2019, wakati siku ile ilikuwa ni siku ya Jumapili. Tulipofika pale, naibu msajili aliahirisha shauri na akasema itasikilizwa tarehe 17 mwezi wa 3 2019. Tulitarajia kwamba mahakama ingekuwa makini kujua kama tarehe ile ilikuwa ni Jumapili. Kwa hivyo baada ya masahisho tukaambiwa itasikilizwa tarehe 18 badala ya 17. Maswali yalikuwa mengi miongoni mwetu, na kweli huwezi kuepuka hisia mbaya kwa wanachama na viongozi wetu kutokana na kauli alizotoa Profesa Lipumba alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari siku moja kabla ya hukumu, na hicho ndicho kilichotokezea. Kama haitoshi, shauri hilo mpaka sasa limeahirishwa mara 4. La tarehe ya kwanza tarehe 12 mwezi wa 10 2018, wakati mahakama ilisema shauri limeshakamilishwa, ikaahirishwa kusomwa. Mara ya pili tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2018. Bado tunajiuliza, hivi nani ambaye asingekuwa na wasiwasi baada ya shauri kuahirishwa mara mbili? Kisha ikaahirishwa tena tarehe 15 mwezi wa kwanza 2019. Inataka binadamu gani, inataka moyo gani ambao haungeuliza mbona unaahirisha mara ya tatu? Na mwisho tarehe ya juzi tarehe 22 mwezi wa pili 2019 pia tukasema lazima tujiulize sisi wenyewe na pengine Watanzania wengine wanajiuliza, inakuwaje shauri ambalo imeambiwa liko tayari linaahirishwa kusomwa tu mara nne? Na ndio maana tumekutana hapa kuelezea konsani yetu, na sasa limepangwa kuhusia tarehe 18 mwezi wa 3. Hii ni shauri la mtu aliyejiuzulu nafasi yake ya kikatiba na kisha kurudi kuja kuidai nafasi hiyo baada ya mwaka mmoja kupita, ambapo pia chama baada ya kuona mwenendo wake usiofaa na uovu na utovu wa nidhamu kilimchukulia hatua za kinidhamu kwa kumfukuza wanachama wake. Alijiuzulu kisha akafukuzwa. Kwa heshima na taadhima, tunamuomba Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mheshimiwa Jaji Kiongozi waliangazie suala hili kwa umuhimu na uzito maalum, kwa sababu kuchelewa kwake kuna kiathiri sana chama chetu kwa kiasi kikubwa, kama tulivyoeleza hapo juu. Kama tujuavyo kuwa kuna msemo unasema justice delayed is justice denied. Kwa heshima na taadhima, tunamuomba Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mheshimiwa Jaji Kiongozi waliangazie suala hili kwa umuhimu na uzito maalum, kwa sababu kuchelewa kwake kuna kiathiri sana chama chetu kwa kiasi kikubwa, kama tulivyoeleza hapo juu. Kama tujuavyo, kuna msemo unaosema justice delayed is justice denied. Haki ambayo inacheleweshwa ni sawa na haki ambayo imenyimwa. Waheshimiwa wanahabari, ni kweli kuwa tunashindwa kufanya maamuzi kadhaa katika hizo athari nilizosema ziko nyingi kwa chama chetu. Tunashindwa kufanya siasa, tunashindwa kujipanga vyema kwa mambo mbalimbali, na tumekuwa tukipoteza rasilimali zetu nyingi kushughulika kwenda na kurudi, kupanda na kushuka mahakamani mara kadhaa, na hata nje ya uga wa mahakama, yani kwenye siasa. Chama kimekosa kuwa na mwenyekiti na makamu mwenyekiti toka mwaka 2015. Tunahitaji kufanya chaguzi za ndani Kulinda nafasi hizo na nyingine, na ndio maana tunasema hukumu isomwe ili chama kiweze kuroll kama ambavyo inatakiwa kuroll. Uongozi wa chama chetu, ndugu waandishi, umekwisha kusema kuwa sisi tuko tayari kupokea uamuzi wa mahakama kama utakavyotolewa na tumejipanga kwa matokeo ya aina yoyote hayo. Tunaomba hukumu hiyo sasa isomwe, maana muda umekuwa mkubwa na ile hali shauri ilifunguliwa kwa hati ya dharura mwaka 2016. Tarudia makusudi, tunaomba hukumu hiyo sasa isomwe kwa maana muda umekuwa mkubwa, ilhali shauri hilo lilifunguliwa kwa hati ya dharura mwaka 2016 na mpaka leo haijasomwa. Tunaamini kuwa mahakama ni chemchemu ya haki na kila raia ndiyo kimbilio lake, na raia hao ni pamoja na wanachama wa vyama mbalimbali vya siasa ambao wamechagua kujikusanya pamoja, na mkusanyiko huo unawapa haki za kisiasa na haki za kikatiba, na haki hizo zinapotatizika, basi mahakama ndiyo yenye wajibu wa kuzitatua. Hukumu hii tunataraji itafanya hivyo ili tujue hatima ya chama chetu cha CUF. Kwa mara nyingine tena, ombi letu ni kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mheshimiwa Jaji Kiongozi kuona jambo hili linafanyika kadri ya taratibu na wajibu wa kimahakama unavyohitajia, na kwa kutizamana na ukweli kuwa uamuzi wa kesi hii utawezesha kwa njia moja au nyingine chama cha CUF kitimize wajibu wake wa katiba na wajibu wake katika siasa za ushindani za Tanzania, na kwa hivyo kutimiza wajibu wake chini ya katiba ya Zanzibar na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zinazosimamia mambo ya siasa nchini mwetu. Tunajua tarehe 18 Machi 2019 itafika inshallah, na inshallah itufike katika uhai na uzima, na tunaisubiri. Wakati huo huo, tunatoa wito kwa wapenzi wa wanachama wetu kuwa na subira ili kulinda uhuru na taratibu za kimahakama ambazo tunaziamini. Haki sawa kwa wote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.